Nyanja TV habari.
TAKUKURU mkoa wa Katavi imefanikiwa kuokoa kiasi cha shilingi milioni 150 kutoka kwa wazabuni katika halmashauri ya Mlele zilizokuwa zitumike kinyume na makubaliano ya mkataba. Akizungumzia sakata hilo, ndugu Stewart Kiondo, kaimu mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Katavi, anayo mengi ya kutueleza.
Uzuiaji rushwa, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU mkoa wa Katavi imeendelea na utekelezaji wa majukumu yake katika robo ya nne inayoanzia Aprili hadi Juni 2024, ambapo katika utekelezaji wa majukumu yake katika eneo la uzuiaji rushwa TAKUKURU imefanikiwa kuokoa fedha kiasi cha T shillings milioni 150 kati ya milioni 300. Fedha hizi ni zile zilizokusudiwa kulipwa na kwa wazabuni wa utengenezaji wa samani za ofisi za halmashauri ya wilaya ya Mlele kama malipo ya awali, advance payment, kwa mzabuni huyo kinyume na makubaliano ya mkataba kati yake na halmashauri. Halmashauri ilitaka mlipe 50% kinyume na mkataba. Kwa hiyo tulifanikiwa kuokoa kiasi hicho cha fedha ambacho kingepotea au kingetumika kinyume na utaratibu. Wakati huo fedha kiasi cha milioni 1,990,000 ziliokolewa ambazo zilitakiwa kutengeneza viti na meza za wanafunzi. Viti hivyo vilitengenezwa chini ya kiwango kutokana na uzembe wa watumishi wa halmashauri ya wilaya ya Mlele. TAKUKURU kwa kushirikiana na ofisi ya mkurugenzi ilihakikisha wasimamizi hao wanatoa pesa zao na kuwezesha kutengeneza viti 30 na meza 30 ambazo zipo katika kiwango kinachostahili na kisha zilikabidhiwa katika shule ya sekondari Kamalampaka iliyopo wilaya ya Mlele.
Katika hatua nyingine, TAKUKURU mkoa wa Katavi imefanya uchambuzi wa mfumo wa ukusanyaji wa kodi katika halmashauri ya Mpanda, Nsimbo na Tanganyika. Ndugu Stewart Kiondo, kaimu mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Katavi, anaendelea kufafanua zaidi.
Kwa kipindi cha Aprili Juni 2024, TAKUKURU imefanya chambuzi tatu za mfumo kwenye halmashauri ya wilaya Mpanda, Nsimbo na Tanganyika. Baadhi ya chambuzi hizo ni pamoja na mfumo wa ukusanyaji mapato katika minada ya mifugo halmashauri ya wilaya ya Nsimbo, lakini pia kuna uchambuzi wa mfumo wa utekelezaji wa mradi wa hewa ukaa kwa kutumia uchunguzi kifani kijiji cha Katuma. Hiyo ni baadhi tu ya miradi ambayo imefanyiwa uchambuzi wa mfumo. Lakini pia katika elimu kwa umma, kwa upande wa elimu kwa umma tumetembelea na kuziimarisha klabu 25 za wapinga rushwa katika shule za msingi na sekondari, ambapo kumekuwa na ongezeko kubwa la wanachama na vijana, hivyo kuonesha mwelekeo chanya kwenye kukuza kizazi chenye uadilifu. Vile vile elimu dhidi ya rushwa ilitolewa kupitia semina 14 zilizotolewa katika chuo cha VETA Mpanda, walimu wakuu na wakuu wa shule za msingi na sekondari wanaosimamia miradi ya maendeleo katika halmashauri ya Tanganyika, mamlaka ya uhifadhi wa wanyamapori TAWA katika wilaya ya Mlele na Mpanda, wasimamizi wa mitihani, watumishi katika hospitali za wilaya, rufaa na vituo vya afya na wajumbe wa TAKUKURU Rafiki. Programu yetu ya TAKUKURU Rafiki bado inaendelea.
Mpenzi mtazamaji wa Nyanja TV, maeneo haya tumefika katika ofisi ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa mkoani Katavi TAKUKURU, ambapo tumekuja, lengo ni kupokea ripoti mbalimbali za ufanisi na utendaji kazi wa, ikiwa ni taasisi ya TAKUKURU ambayo inapambana na rushwa hapa mkoani Katavi. Nikiripoti kutoka ofisi ya TAKUKURU mkoani Katavi, Laurent William, Nyanja TV.